Bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen katika runinga uipendayo ya Citizen, na hii leo tunaangazia maswala ambapo tumefikia tu ule wakati wa kuangazia maswala ya kisheria, na tunaye humu ndani ya studio Wakili Shadrak Wambui ambaye atakuwa anatutoa nta masikioni na maswala mazito ya kisheria, haki za kimsingi na vilevile kabisa haki ya maandamano kama ilivyoratibiwa katika katiba. Ni nani anavunja sheria na ni nani anafuata sheria yenyewe? Lakini kabla ya hapo tuelekee katika bunge ama katika bunge la Seneti ambapo wapo wale waathiriwa wa mkasa wa bomu wa mwaka 1998 ambayo wanaendelea tu kuratibu na kuangazia maswala mazito ambayo walipitia na jinsi ambavyo wamekuwa wenye kufidiwa. Hebu tusikie wanasemaje, kisha turudi katika studio ambapo tutaendelea na mjadala wetu.
For the victims that he represented. With Dr. Ramona, she approached Phil Musolino and they started working together. And they found out that since the courts are not awarding us anything,
Sorry, Caroline, for the intervention. Just continue with your local, yeah, because they will appear before this committee and they'll give their evidence.
testimonies.
In August, they are coming, they will appear before this committee and they'll give evidence.
Thank you, thank you.
I know the rest of the people are represented by them. Thank you.
Okay, I will go straight to Widow Hanisa Mwilu and then go to Orphan Grace Njoroge. So be ready for your speech. Thank you, Senator.
Yeah, thank you. Sorry, I just wanted to add something. I'm very much aware that there is a case that was filed by widows, and it is also good to inform the committee that that case was also dismissed on the basis that there was not enough evidence before court to support the claims that there was no sufficient information on the likelihood of the attack. The case that we have filed before court, we have provided evidence to prove that there was information and intelligence of the likelihood of the attack, but also to bring to your attention that the Constitutional Court has also been raising issues of why have you taken too long to file a case before court. We are relying on a letter by the victims where they had been promised by the government that they would be compensated. So that is the letter that we are presenting before court to just explain why there is this delay. So we need to also look at the challenges in obtaining remedy from the courts in terms of the amount of evidence that is required. The Attorney General is telling the court that the tragedy took place many years back, and they may not be having documentation. So I believe those are issues that the court will be looking at. The current status of the case is that we were given a date in 2nd October to file submissions. So far, the government has not responded to the petition, and just shows how casually too the matter has been treated by the government. Thank you.
Thank you so much, John Murray.
These widows, are they from the husbands who died from the bomb of 1998?
Yes.
So what evidence is needed?
I think it is evidence to prove that there was likelihood of that attack, or there was sufficient intelligence of the likelihood of the attack. We have cured that in the petition that we prepared. We are relying on, among others, reports by various agencies in the US. We are relying on court cases that were successful in the US. And you find that in the US, they found that there was sufficient evidence of the likelihood of an attack. The former US ambassador, Prudence Bushnell, has even written a book of her unheeded warnings that there was likelihood of an attack, but nothing, there was no action.
Na bila shaka ni shambulizi ambalo liligeuza na kupindua jinsi ambavyo taifa hili linaangazia masuala ya usalama katika taifa hili. Na bali na kuangazia masuala hayo ya usalama na bomu iliyolipuka mnamo mwaka 1998. Sasa tuko ndani ya studio na tunaishi katika awamu ambayo inasemekana kwamba joto ama nyuzi za kisiasa ziko juu, ambapo maandamano yamekuwa yakiitishwa, kama si maandamano ni maombi katika makanisa mbalimbali, na wale ambao wanaendelea kuitisha maandamano hayo wanasema kwamba wana haki ya kikatiba kufanya hivyo, na wale ambao wamekabidhiwa jukumu la kuzima rabsha na kuhakikisha kwamba mali na maisha ya Wakenya hayapotei, pia wanasema wana haki ya kufanya hivyo. Je, kama wakili Wambui, haki yangu kama mwandamanaji inaanzia wapi ikiishia wapi? Na haki yangu kama yule ambaye hajakuwa katika maandamano inaanzia wapi ikiishia wapi?
Naam, shukran sana Hassan kwa mwaliko na salimu wote watazamaji wote na wasikilizaji. Kwa hakika muundo msingi wa demokrasia ni muundo ambao unatoa watu ambao wanaghadhabishwa na mambo fulani na wengine ambao wanatoshelezwa na mambo fulani. Kwa hivyo hamna wakati ambao wakati tuko na demokrasia utapata watu ambao wanaungana kimawazo na kuwa na nia ama lengo moja. Kwa hivyo jambo ambalo unaliona hapa Kenya kwa sasa ambapo kuna mvutano katikati ya serikali na ule mrengo mwingine wa upinzani.
Upinzani. Naam.
Ni mambo ambayo ni ya kawaida tu, ni mambo tu lazima tuyakubali, lakini lazima tuwe waangalifu sana kwa sababu nyakati kama hizi huwa zinaondoa sura tofauti sana za watu ambazo watu fulani huwa wanajaribu kughadhabisha ama kuviolate haki za watu wengine. Kwa hivyo unapotazamia kwa mfano haki ya watu kuandamana ile ambayo inapendekezwa na kipengele cha 37 cha katiba, watu wamepewa ile haki kikatiba ya kuandamana, lakini lazima wanapoandamana wasiandamane wakiwa na silaha ama wakiwa na nia ya kuleta bugdha ama shida yote ile. Kwa hivyo hiyo ni makataa ambayo sheria imeweka, na ni kusema ya kwamba haki yako kama ya muandamanaji si haki ambayo haina kikomo, ni haki ambayo iko na kikomo. Ni kumaanisha unapofikia mahali fulani ionekane ya kwamba unaandamana, una kisu, una panga, una rungu, wewe haki yako kama ya muandamanaji inaisha kufikia hapo. Na ndiposa polisi ama askari wanaamrishwa kisheria waweze kuchukua hatua kwa yule muandamanaji ambaye anaandamana akiwa na silaha ama akiwa na nia ya kufanya pengine uharibifu wa mali.
Silaha. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kufikia hapo kuonyesha kwamba hii ni haki ambayo iko na kikomo. Lakini unapotizama pengine siasa ama nchi, mahali ambapo tuko kama nchi, ni kwamba kuna watu ambao hawafurahishwi sana na mambo haya ya maandamano. Na kwa sababu maandamano mara mingi huwa watu wengi, watu ambao wana nia mbaya, wanajaribu kutumia maandamano yale kuleta nia zao mbaya ama nia zao mui ili kuweza kuiba ama kuharibu mali ya watu wengine.
Naam.
Kwa hivyo ndiposa unapata kuna watu fulani ambao wanaghadhabishwa sana na watu wengine wakijaribu kuexercise ile right yao ya kuandamana.
Naam.
Kwa hivyo hii ni haki ambayo lazima iangaliwe kwa uangalifu sana. Ndiposa tusiseme ingawaje kuna watu wanatumia nafasi hii ya kuandamana ili kuweza kuiba. Kwa hivyo tukataze watu kuandamana, hapana. Lazima vitengo vyote, iwe ile ya udadisi DCI, iwe ile ya upolisi, iweze kushika ama kuwakamata watu ambao wanajaribu kuharibu haki hii ambayo tumepewa na katiba.
Naam.
Naam.
Na katika maandamano tumeona kwamba kumezuka rabsha na wakati mwingine watu huwa wanatiwa nguvuni.
Naam.
Na wale ambao wanatiwa nguvuni wanawekwa katika seli za polisi kwa zaidi ya siku 3-4 kabla ya kufikishwa mahakamani. Je, sheria inasemaje kuambatana na mtu ambaye amekamatwa Na afisa wa polisi katika maandamano ama katika shughuli yoyote nyingine ambayo umejipata kwamba umetiwa nguvuni na afisa wa polisi, je, anafaa kuwasilisha mahakamani baada ya muda gani na anafaa kukuzuilia wapi? Manake wapo ambao walikuwa wanatoka na wanasema kwamba walizuiliwa maeneo ambayo hayajaratibiwa kwa seli za polisi, ama wamezuiliwa katika maeneo ambayo hata wao wenyewe hawafahamu walikuwa wapi. Manake katika safari yake ya kuelekea na kutoka katika eneo ambapo alizuiliwa alikuwa amefungwa macho.
Na hasa matukio haya ya watu kufungwa, wanawekwa mahali zaidi ya saa 24 ama wanapelekwa katika vituo ambazo si police station, wanawekwa pale alafu bado wanakuja wanapendekezwa katika mahakama. Ni mambo ambayo yanaghadhabisha sana kwa watu ambao wamejaribu kusoma ile sheria na kuelewa historia yetu kama wananchi. Historia yetu kama Wakenya ilikuwa vipi, ndiposa tukaamua katika kipengele cha 49 tuseme kwa kinagaubaga ya kwamba mtu anaposhikwa anafaa kusalimishwa mahakamani not more than 24 hours ama si zaidi ya masaa 24. Anafaa kuwasilishwa pale mahakamani, asomewe mashtaka yake, ajue ni mbona ameshikwa, aelezwe na aweze kupewa ile tunasema dhamana ama bail. Aende kwao nyumbani afanye kesi yake, ama ajitayarishie akiwa nyumbani aje afanye kesi yake. Kwa hivyo matukio haya ya mwanzo yanaashiria ya kwamba kuna mahali ambayo tumelegea. Idara ya polisi imelegea. Idara ile bado ya kiongozi wa mashtaka maarufu kama Director of Public Prosecutions pia imelegea. Na pia kuna kiwango, na nasema pia kwa unyenyekevu sana, kuna kiwango cha watu kunyenyekea, watu kulegeza kamba sana, haswa wale ambao wanatusaidia kwa majina pengine useme ni mahakimu ama majaji pale katika makoti yetu. Kwa sababu mtu anapoletwa ama kupendekezwa pale kotini baada ya 24 kukamilika, mi kwa mtazamo wangu ni kwamba yule hakimu ambaye anasoma mashtaka yale ama anasoma shtaka lile lazima aghadhabishwe sana na shtaka lile, ya kwamba mtu alishikwa tarehe 18 ameletwa kotini tarehe 24, ameletwa kotini tarehe 23, zaidi ya saa 24.
Kukamilika. Naam.
Anafaa kughadhabishwa na jambo lile, anafaa ajaribu kuelekeza kidole cha lawama kwa wale ambao walishika yule mtu na kumzuia kwa muda ule.
Na kumzuia kwa muda ambao umempita wakati.
Na pia yule director wa public prosecution, kiongozi wa mashtaka, ako wapi? Kwa sababu ukisoma katika kipengele cha 3 cha katiba, kila mmoja wetu, haswa wewe, mimi, watazamaji, yule kiongozi wa mashtaka, polisi, tuko na jukumu, si haki, ni jukumu la kulinda katiba tuliyopewa na watu ambao walipigania katiba hii mwaka 2010. Kwa hivyo mtu hawezi sema ya kwamba ati utaona jambo ambalo si la haki likitendeka alafu ulizibie macho. Hapana, hiyo si haki. Na najua kwa ukweli na kwa hakika ya kwamba kuna ile the High Court, mahakama kuu ya Kenya, haswa ile inaangazia masuala ya kikatiba, ina ile nguvu ya kujaribu kupea fidia, compensation, kwa sababu ya kufungiwa zaidi ya masaa 24 ama kufungwa. Wanasema, umesikia mara mingi wanasema incommunicado, umefungwa incommunicado, yani haujui mahali ulipo, hauyuko katika seli, familia yako inakutafuta. Haswa kwa mfano ukizingatia pengine mambo ya Maina Njenga, alitafutwa hajulikani aliko, Mheshimiwa Babu Owino hakuwa anajulikana mahali alipo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanatukumbusha safari ambayo tumepitia ama tumetoka. Na ndiposa mimi nahimiza kwa wananchi, kwa viongozi haswa katika idara ya polisi, ukizingatia pia viongozi katika kiongozi wa mashtaka, yule Director of Public Prosecutions, na pia mahakama, jaji wetu mkuu Martha Koome, huu ni wakati mzuri sana aweze kupeana mwongozo, ndiposa isisemekane ama isionekane ni kama watu ambao wana nia mbaya wanatumia mahakama, wanatumia idara za polisi kuweza kuwadhulumu watu wengine ambao pengine wana mtazamo tofauti wa kisiasa.
Naam. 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 Shukran sana Shadrak Wambui, na natumai pia mpenzi mtazamaji popote pale ulipo umekuwa ni mwenye kunufaika na mjadala huu na wake Shadrak Wambui ambaye tutakuwa tunajumuika naye tena juma lijalo. Kumbuka kwamba unaposhiriki maandamano Una haki, lakini haki zako pia zina kikomo pale ambapo yule ambaye hashiriki anafikiwa. Na vilevile kabisa, kama afisa wa polisi una haki ya kutumia nguvu kuwa ni mwenye kutawanya, lakini ile nguvu isizidi kiasi ya kwamba unahujumu haki ya Mkenya mwenzako. Hivyo ndivyo tunatamatisha awamu hii hadi juma lijalo. Uendelea kuwa na utazamaji usiokuwa na bugdha, lakini usiende mbali, kwani wapo wasanii wenye sauti za ninga, sauti za kutoa nyoka pangoni, ambao watakuwa wanajumuika naye Lulu baada ya muda usiokuwa mrefu.